Pili, katibu tawala, zoezi hili kama alivyosema Dr. Fikari linaanza leo tarehe 11 mpaka tarehe 16 kwa maana ya siku ya Jumamosi. Kwa hiyo madaktari wetu hao watakuwepo katika mkoa wako kwa siku 6. Katika ukaaji wao hapa wa siku 6 tumekupatia jumla ya madaktari wataalamu 43. Kwa hiyo kuna timu ya watu 7 katika kila halmashauri, kila seti ya madaktari 6 na muuguzi mmoja katika kila halmashauri. Lakini pia kuna daktari wa mifupa ambaye atabaki hapa mkoani. Kama walivyoongea wenzangu nyuma, madaktari hawa wamekuja kwa madhumuni makubwa matatu. Dhumuni kubwa la kwanza ni kutoa matibabu. Kwa hiyo tuna imani wananchi wetu huko walipo watapata matibabu kiurahisi, matibabu ambayo kwa namna nyingine ilikuwa ngumu kuyapata katika maeneo yao, na watayapata kwa gharama ile ambayo walitakiwa waipate wakiwa kule kwenye maeneo yao. Lakini pia tunategemea madaktari hawa watatoa mentorship, watafanya mentorship kwa maana watumishi wetu kule watapata mafunzo ya kutosha. Kwa hiyo ni tutoe rai kwa timu za usimamizi katika halmashauri zetu zitumie fursa hii kuwatumia madaktari hao ipasavyo ili watumishi wetu kule wapate skills. Lakini la tatu ambalo tunaliacha lakini la muhimu pia ni swala zima la mapato. Uwepo wa madaktari hao tunategemea kiasi kikubwa tuongezee mapato katika vituo vyetu, sababu uzoefu unaonesha kila sehemu tulioenda, kile kipindi cha wiki ambayo madaktari hao wapo, kwa kweli mapato yanapanda. Kwa hiyo ni imani pia Geita itakuwa ni wanufaika wa hili. La mwisho, katibu tawala, nilikuwa naomba nitoe rai kwa zile timu za usimamizi katika halmashauri zetu zitoe hamasa ya kutosha kwa wananchi wetu wapate huduma hii ambayo kweli ni nadra kuipata katika maeneo yao.
Tunawapokea madaktari bingwa, wauguzi bingwa na wabobezi na wataalamu wengine wa sekta ya afya kwa ajili ya kambi ya madaktari bingwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkoa wa Geita. Matarajio yetu ni kwamba kambi hii itapunguza gharama kwa wananchi wetu, gharama ambazo walitakiwa wazifate huduma hizi za kibingwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa, hospitali ya rufaa ya kanda, hospitali ya rufaa ya Bugando, hospitali ya rufaa ya Muhimbili. Huduma hizi watazipata katika halmashauri zetu, hospitali zetu za halmashauri. Lakini jambo jingine ni kuondoa usumbufu kwa wananchi wetu. Tunaondoa usumbufu wa kufata huduma hizi nje ya wilaya zao, nje ya halmashauri zao. Kwa maana watapata huduma hizi zote za kibingwa, na uzuri timu zetu zinao madaktari tofauti tofauti 6 ambao naamini kwa uzoefu wao, kama mlivyosikia, tunao madaktari kutoka Muhimbili, kutoka hospitali za mikoa, lakini tunao kutoka Bugando ambao ndio msisitizo wa Mheshimiwa Rais, ushirikiano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi katika kutoa huduma bora za afya kwa wananchi. Kambi hii tunatarajia itaboresha utoaji wa huduma kwa wataalamu wetu wa afya katika mkoa wa Geita, kwa sababu itatoa fursa ya kujifunza, kubadilishana uzoefu na kufanya kwa vitendo kwa kesi mbalimbali. Kama kwenye utambulisho tumeona madaktari wanatoka maeneo tofauti na wanao uzoefu tofauti. Kupitia uzoefu wao utawezesha wataalamu wetu kupata uzoefu, kujifunza Na kufanya kazi nzuri kwa vitendo ambayo itawawezesha kubaki na ujuzi ambao utaendelea kuwahudumia wananchi wa Geita.
Na kimsingi mafanikio makubwa ambayo tumeyapata, jambo la kwanza, zaidi ya wananchi 5,000 kupitia kambi hizi mbalimbali wameweza kupata huduma ndani ya mkoa wetu. Tuna imani na kambi hii nayo watafikiwa wananchi wengi na hivyo kuwasaidia sana kutatua changamoto mbalimbali ambazo wanazo. Lakini mafanikio ya pili, wametusaidia sana kutuachia ujuzi kwa wataalamu wetu, madaktari, wauguzi na wataalamu mbalimbali kwenye eneo zima la kutoa huduma. Kama tunavyofahamu kwamba wanapokuja madaktari bingwa hawa wanapata fursa ya kuwafundisha, kufanya mentorship kwa watumishi. Kwa hiyo sisi tunaona kuna mabadiliko na mafanikio makubwa sana kwa ujio wao kwenye kila kada na kila nyanja ambayo wameweza kuwafanyia mentorship watumishi wetu. Kwa hiyo tuendelee kuchukua fursa hii kuwaomba sana wananchi wa mkoa wa Geita wachukue nafasi na kushiriki kwenye mazoezi haya. Faida kubwa ambayo ipo ni pamoja na kufanyiwa screening, kuchunguzwa, mtu aweze kujua ana changamoto gani na baadaye kupata matibabu.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.